Yes, bana, kutoka hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA, hao ni wachezaji ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa hatua ya makundi, wakiwa hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA wakiwa wanafanya mazoezi ya mwishoni mwishoni kabisa kuelekea kwenye mchezo huo ambao utachezwa siku ya kesho kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA. Kama unaweza kuona kwamba hao ni maskari ama wapambanaji kama sio wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati Simba wanacheza kesho hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nikukumbushe tu ya kwamba wananchi wao wamesafiri mpaka nchini Algeria ama nchini Algeria kwa ajili ya wao na wao kuweza kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua za makundi, kwa maana ya kwamba Simba wanacheza kesho, lakini Young African wananchi hawa wao wanacheza leo kule nchini Algeria kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, uwanja ambao wananchi wanaamini ya kwamba ni uwanja ambao wameshauzoea. Kumbuka tu ya kwamba uwanja huu Yanga waliweza kucheza na USM Alger kwenye fainali za kombe la shirikisho, ndio uwanja ambao wao wanacheza leo dhidi ya RC Belouizdad. Ukijaribu kusikiliza baadhi ya wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, design kama wana matumaini hivi kuelekea kwenye mchezo wao wa leo, wanaamini huenda wakaweza kupata matokeo mazuri, na hii labda inachagizwa na matokeo mazuri ambayo wameweza kuyapata kwenye mechi za hivi karibuni, ukitegemea kwamba Yanga waliweza kumfunga mtani wao Simba Sports Club ushindi wa magoli 5-1. Kwa hiyo kwa Yanga wanaamini ya kwamba hata mchezo wao wa leo dhidi ya RC Belouizdad au utakuwa mchezo mgumu sana. Wakati huo tunaamini ya kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja, dua zetu ni kwa ajili ya kuweza kuziombea timu zetu mbili zote ziweze kupata matokeo mazuri. Tunaiombea Simba Sports Club iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC MIMOSA ambao wao watacheza kesho kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Vile vile tunaiombea Young African wananchi waweze kupata matokeo mazuri leo wanapokuwa wanacheza na RC Belouizdad pale nchini Algeria. Hizo ndo dua za Watanzania ambao washabiki wa klabu ya Yanga, washabiki wa klabu ya Simba na washabiki wa Namungo na hata washabiki ambao hawana timu lakini wanapenda mpira, wote wanaziombea timu zetu mbili kubwa ziweze kupata matokeo mazuri. Tunafahamu ya kwamba hawa ni miongoni mwa timu kubwa kutoka nchini ambao zinazowakilisha vyema kabisa katika michuano hii mikubwa, kwa maana kwamba inapokuwa imefanya vizuri Simba, inapokuwa imefanya vizuri Yanga, maana yake ya kwamba Tanzania bendera ya mpira inakwenda kufanya vizuri zaidi. Wachezaji wote wa klabu ya Simba wapo salama usalimini kama anaweza kuonekana hapo kwenye video. Aishi Manula, mmoja magolikipa ambao waliimbwa sana, pamoja na kuweza kupata kichapo cha magoli 5-1 alipokuwa anacheza dabi na wenzao Yanga. Lakini naye yupo kwenye kikosi hiki, lakini bado haijafahamika kwamba leo nani ambaye anakwenda kukaa kwenye milingoti mitatu, kwa maana kwamba nani ambaye anakwenda kudaka, kama atadaka Ayubu Lakred, kama atakwenda kudaka Aishi Manula, ama atakwenda kudaka Alisari Makuna ambaye anafahamu kubwa zaidi. Tuendelee kusikilizia ama tuendelee kufuatilia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV vile ambavyo kikosi cha Simba kinakwenda kusukwa kwa ajili ya kwenda kukabiliana na ASEC MIMOSA siku ya kesho. Ukiwa kama Mtanzania, hebu tuambie kwenye comment hapo dua lako ni lipi? Unatamani Yanga apate matokeo gani na unatamani Simba aweze kupata matokeo gani? Tuambie kwenye comment na kihitajika tuijibu comment yako, bila shaka tunakwenda kuijibu.